Wifi yangu, kwanza nianze na samahani,
Bila samahani, ongea tu.
maana ninachotaka kukiongea ni kizito sana. Hivi hawa watoto umewaleaje? Dani na Neema, maana siwaelewi. Huyu Dani kibaka, huyu Neema haeleweki. Yaani nimekuja siku 3 tu nishaona mambo kibao. Hivi leo tu asubuhi hii nimemwona Neema anatoka kwenye kile chumba cha mpangaji, sijui anatoka kufanya nini. Na kwanza hivi baba yao angekuwepo ya matendo angeyafurahia? Na uhakika 100% asingeyafurahia.
Wewe kilichokuleta wewe wifi yangu ni umbea, si ndio? Sawa, mimi sijui kulea. Hebu kwanza nikukalie vizuri. Labda nikuulize. Ina maana kilichokuleta hapa ni umbea, si ndio eh? Kuja kuona mimi na watoto wangu tunaishije. Sasa sikiliza nikwambie. Maisha yangu na watoto wangu tuachie wenyewe. Kama wewe unajua kulea, zawa kwako ili walee vizuri. Maki unaona mimi siwalee vizuri.
Kwa hiyo kumaanisha hata kama nipo huko nimekaa miaka hata 8 ndio nisiseme mabaya na wana humu ndani, kisa sikuwepo wakati unawalea, si ndio?
Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Uwalee vizuri watoto.
Si unasema siwalee vizuri eh? Hivi miaka yote ulikuwa wapi? Mpaka watoto nimewalea mwenyewe mpaka wamekuwa. Leo hii ndio uje uone kama watoto wana tabia mbaya. Sasa sikiliza nikwambie, zawa kwako ili uwalee vizuri na mimi niwaone kama wana tabia njema.
Kwa hiyo mi mchawi unavyosema nataka kugombanisha na watoto wako.
Sijakwambia kama wewe mchawi, nimekwambia zawa kwako ili uwalee vizuri. Tena naomba sitaki maneno. Kama umechoka kukaa na mimi hapa kupiga story na mimi, naomba utoke. Nenda kule jikoni au nenda zako chumbani, naomba niache.
Basi sawa wifi yangu, kama nimekuwa nimekukosea, nimeongea chochote kibaya, nisamee. Wifi yangu nzuri wewe, ndio maana kakaangu alikupenda. Kwanza una kibaby face na hizi nywele kakusuka nani? Maana umependeza.
Na mfundi kibao wanaonisuka nywele zangu. Na ndio ulioyaacha.
Na mimi ngoja nikitoa hizi ni kazi kama hizo.
Mimi wanaonisuka wengi shukrani.
My passion, my passion, my passion, my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba.
Usina muda mwingine una niita na kuja kusaidia. Si unajua ninavyokupenda.
Beba twende.
Mvuni, nikwambie ama kweli dunia sasa hivi imekwisha. Dunia sawa sawa na tambala bovu. Nimekutana na kijana hapo. Huwezi amini, amenipiga kikumbo pu. Mimi chini. Sasa wakati niko chini na tafakari, nikawa najua huyu kanipiga kikumbo, basi labda atanipa mkono aniinue. Wala hakufanya hivyo. Sana sana kanitizama, alafu yo kaendelea shughuli zake. Nimejikunguta mimi pale pu pu pu, namwangalia mimi ninakwenda mbio mbio asije tena akanikaba. Ah, se dunia kweli imeisha.
Ni nani huyo kijana baba?
Si yule mwenye manywele nywele anapita pita hapa mtaani, vinywele vimemsimama hivi. Nani yule? Dani. Yule Dani.
Dani?
Kanipiga kikumbo. Yaani hata kunipa pole.
Huyo ni mbwa baba.
Sio mbwa, nakwambia Dani.
Baba, huyo ni mbwa. Yaani huyo mbwa huyo baba. Kila sehemu, kila mtu anamzungumzia yeye baba. Hakuna mtu asiyemfahamu hapa mtaani.
Yaani kama ni mbwa basi yule kafanana na mbwa kila kitu matendo yake. Haiwezi mimi akanipiga kikumbo, mimi mtu mzima, hakunipa pole wala kuniambia chochote. Kanitizama alafu yo.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante
Karibu sana. Huyu anaitwa Husna. Ni mtu muhimu sana katika hii nyumba. Kwa sababu ndiye mtu pekee anayesababisha watu waendelee kuishi. Ndio jukumu lake. Yaani hapo namaanisha katika masuala ya kula, huyu ni mpishi. Ni wenyewe wanaita mdada wa kazi. Lakini mtu muhimu sana katika hii nyumba kwa sababu yeye akiamua kutia sumu basi hakuna anayebaki. Anaitwa Husna. Na huyu anaitwa Zaki. Huyu yeye anahusika na katika swala zima la kutulinda hapa. Anasimamia ulinzi wa nyumba nzima hii. Ila Tanzania hapa tunaamini kwamba mwizi lazima apite getini. Kwa hiyo eneo lake la kazi linaanzia kwenye geti na maeneo mengine ambayo yako wazi. Anaitwa Zaki. Jamani, huyu ni ndugu yangu anaitwa Kevin ambaye tutakupo naye hapa kwa kipindi chote mpaka mipango yake itakapokaa sawa. Kuna jambo amekuja kulifuatilia hapa Dar es Salaam.
Karibu.
Asante sana.
Jisikie kama uko nyumbani.
Nashukuru sana.
Haya, mwekee nani lake begi yake. Husna, tuna mgeni hapa. Taka huyu ajisikie yuko nyumbani zaidi hapa kuliko alikotoka. Sawa.
Nikuletee soda au juisi?
Mgeni aulizi bwana. Kuuliza hapa akishangaa ili ucheke.
Ila chague.
Unaweza ukasema soda kama haijui.
Yaani baba huyo kijana hakuna mtu asomfahamu hapa mtaani. Kila sehemu anazungumziwa yeye baba. Yaani ni hatari sana huyo kijana.
Sasa mwanangu, kuna jambo mimi hapo ulivyoongea kengele yangu imelia ndi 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 ndi. Inaelekea wewe huyo kijana unamfahamu vizuri. Sasa ninachokuambia, kama uko naye karibu, epukana naye. Yeye akiwa mashariki, wewe magharibi. Kabisa, yule hana tabia nzuri. Na si kwa yule tu. Hata hivi vigenge vigenge, makundi makundi, mwanangu waepuke. Ili uishi kwa amani, usikae katika makundi. Basi ukienda tu upige story za kawaida tu na uondoke nao. Vinginevyo utakuwa tofauti. La mwisho, uko saluni kwenu huko unapokwenda kusuka, ile saluni ya Dr. Vivian, kuna umbea hatari. Ukiingia pale kwenye kusuka, mwanangu, nenda na yako. Ukisikia umbea wao liingie hapa, litokee huku. Wala usishughulike nao, kwa sababu ukishughulika nao tu litakuja kuangukia. Mimi namjua sana Dr. Vivian. Kuna maneno pale.
Sawa baba, nitalizingatia hilo.
Bwana Kevin, hapa ndo nyumbani.
Sawa sawa.
Hapa ndo nyumbani, kwa hiyo mipango yetu itaanzia hapa na kuendelea kule kunako stahiki.
Nashukuru sana. Asante. Asante.
Sasa ndugu yangu Bwana Kevin, nilikuwa naongea na simu hapo kuhusiana na mpango wako ndani, na mtu niliongea naye ameonekana kupendezwa na hilo jambo. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho nataka nikuambie, hebu kunywa kwanza juisi. Kwa sababu ndo nakwenda kutengeneza CV na ndo naianza. Sasa usije ukaitengeneza CV ikawa mbaya. Cha msingi ni kuwa na nidhamu ya kutosha na kuwa na bidii kwenye ufanisi wa kazi. Wala usihofie kama unaona kuna changamoto ielewi kuisema, inatakiwa uiseme. Huo ndio mfumo mzuri wa kazi. Sasa usije tena ukatengeneza CV ndivyo sivyo, itakuwa haipendezi. Hiko ndo ninachokihitaji kutoka kwako.
Mimi nimekuelewa na kwanza nikushukuru sana kwa msaada wako. Na nashukuru Mungu kwa kuweza kukupa moyo wa kuweza kusaidia. Mimi nakuahidi sintoweza kukuangusha, maana Waswahili wanasema dhamana ni mzigo, na mimi nimeibeba dhamana hiyo kwa mikono miwili. Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili kuweza kufanikisha kile ambacho umenipambania.
Sawa, nashukuru. Yaani unajua tu kwamba safari ndo tumeianza. Umeelewa ndugu yangu?
Sawa sawa.
My passion, my passion, my passion, my passion, my passion, my passion, my passion.
Mama. Wapi? Magetoni au sio? Sema nini? Mimi sielewi, unajua hapa mwenyewe mtaani penyewe sister mwenyewe hajatoa kitu wala nini. Na ubao kinoma. Wewe kama vipi fanya mazingira basi hapo. Baridi mama, tunaingia hapo chapu tu. Ah, baridi. Poa.
Wewe, naomba hizo hela.
Kwani humu ndani tuko wangapi?
Tuko wawili, tunaishi wengi. Watu wameondoka. Tuko mimi na wewe. Nani kachukua hela zina miguu?
Wewe si umuulize basha yako madevu yule.
Wewe, kaka tukaondoka asubuhi kaenda zake kazini. Haya midevu nyao kachukua hela saa ngapi?
Alafu sema na mind yule mchizi yule na nishamuelekeza ipo siku atakanyaga. Nishamuelekeza. Unajua mnacheza cheza tu sebleni pale naangalia hapo nachukulia poa ujue.
Wewe, nisikilize, kama una mind hayo ya kwenu, usiniletee hapa ukibaka wako. Naomba hizo hela.
Hela gani sisi?
Hela gani hujui? Nimeuza maji ndani, nimeweka hela pale, umepita nazo. Naomba hela.
Ujue na kumind ujue unapenda sana kunifuatilia ujue sister wewe. Hizo unazoniletea ujue zeshen hizo afu ujue mimi si mind wala nini. Angalia sister wewe, shika biashara zako nishike za kwangu ujue.
Wewe unanipa hizo hela unipi?
Hela gani wewe?
Sitaki maelezo, unanipa hizo hela unipi?
Hela gani sister, mbona unanicholesha hiyo mifunguo sasa sister?
Wewe nini bana, nipe hela mimi.
Sister mbona kama hivyo sister unazingua ujue sister. Wewe sister. Ujue nitakuzingua ujue sister wewe.
Wewe una kazi gani wewe ya kuwa na hela?
Nini sasa angalia sasa mazingira gani hapo?
Wewe una kazi gani wewe ya kuwa na hela? Nakujua vizuri kibaka blue wewe. Umetoa wapi hizi?
Sema sister unanization kinoma.
Unataka kunipa kesi mimi wewe? Wewe una kazi ya kukuingizia hela kama hii wewe?
Da. Baridi sister haina noma bwana.
Wizi tu. Mzee unaiba mbali, unaiba nyumbani. Wewe mwizi kibaka.
Sema nini sister? Ujue nina mchongo, ujue nataka nikupange ujue.
Una mchongo gani wewe?
Ujue ndugu yangu, ujue afu kama mshikaji damu yangu ujue.
Naelewa, lakini huo mchongo ndugu yangu na wasiwasi nao.
Unaelewa au sio? Yaani ukiacha bi mkubwa na washikaji wengine wote ujue damu yangu. Mimi na wewe hivi.
Damu damu.
Sasa sikia. Nipe kwanza hiyo mazingira.
Yaani kupezi hela. Nipe kwanza hiyo michongo nitakupa mazingira.
We nipe sister, kwani uniamini? Mimi askari au hujui?
Haya, ngoja nikupe sasa ndugu yangu, utafanyaje?
Hapo sasa baridi sister, hapo umenena hapo, unajua hapa mimi naenda kuishi mazingira yangu na mama mtu huko kizazi. Sema nini sister?
Poa.
Unajua hapa mtaani unajua kuna mainfoma ujue.
Kivipi? Mbona mchanganya?
Bi mkubwa yeye anaona mambo hapo anachukulia ize tu. Unamjua wewe si shangazi, si yule bi mkubwa, si yule unataka kumzingua pale wakati naingia pale mlangoni pale.
Ndio.
Jau kinoma yule mshikaji wangu yule mama. Sijuzi yeye anatoka zangu jikoni tu hivi. Ile nataka niingie tu sebuleni nikaona na bi mkubwa nikamlilia mazingira yangu ya shida. Nikasielewi. Naifika tu koridoni, napiga jicho tu sebuleni. Nakubena nao anamsomesha bi mkubwa. Nikanyuti nikarudi nikana napiga deo. Oh, akacharaza kinoma.
Kuhusu nini?
Sikuhusu wewe na basha yako madevu yule.
Yaani huyu kanikanyagia mimi?
Sasa nani unafikiri hapo? Neema nani? Dani nani?
Huyu mama ananitafuta.
Sikiliza kwanza, zima ngoma hapo ujue na wewe na mimi nakumind ujue hata kama yule bibi mkubwa ile lililokuja hapa mtaani limezungumza, lakini sometimes limeongea itikeli ujue. Yule basha yako madevu yule ujue mimi na mind yule siku atatimba yule.
Wewe nisikilize, madevu mimi sio bwanangu. Huyu mama ananitafuta. Yaani kama kaja hapa kula ale ashibe aondoke kwake, ananitafuta. Mimi sitaki ugomvi na mzazi wa mtu jamani. Naenda kumwamshia huko ndani ataenjoy. Hii nyumba ataiona chungu.
Sema akili kichwani.
Sikiliza. Hii nyumba leo inawaka moto, subiri. Namwamshia leo leo.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion.